Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Mtazamaji, leo hii nipo Kigoma mwisho wa reli. Wanasema Kigoma mwisho wa reli, mwanzo wa fursa. Zaidi ya miaka 100 imepita tangu reli hii ya Kigoma imejengwa. Tunaangalia mtazamaji, uwepo wa reli imeleta manufaa gani kiuchumi, kijamii na maendeleo kwa ujumla katika mkoa huu wa Kigoma. Tunakwenda kuangalia historia ya mji wa Kigoma kupitia reli. Mtazamaji, zaidi ya 90% ya maendeleo katika mkoa huu wa Kigoma yanategemea uwepo wa reli. Kujua mengi zaidi, ungana nami Beni Mwanantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Karibu tuungane pamoja mtazamaji, ujue mengi niliyokuandalia.
Mtazamaji, Kigoma ni lango kuu la magharibi ya nchi yetu, huku manispaa Kigoma Ujiji ikiwa ndiyo makao makuu ya mkoa huu wenye ardhi yenye rutuba na mvua nyingi za kutosha na vivutio vingi vya utalii. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, mkoa huu wa Kigoma unatajwa kuwa na jumla ya wakazi zaidi ya milioni 2, huku wakazi hawa wakitegemea zaidi shughuli za kilimo na uvuvi kupitia uwepo wa ziwa lenye kina kirefu barani Afrika, Ziwa Tanganyika, lenye urefu wa kina cha futi 4710, ambalo ni la pili kwa urefu mara baada ya ziwa Baikal la Urusi, ambalo ndilo refu kuliko yote duniani. Mkoa huu wa Kigoma ndipo panaitwa mwisho wa reli, lakini ndiyo mwanzo wa fursa. Kwa mujibu wa historia ya reli hapa nchini inaonyesha kuwa kabla ya ujenzi wa reli ya kati, yani Central Line, upimaji wa reli ya kati kuunganisha Dar es Salaam na ziwa Tanganyika ulifanywa mwaka 1894 na ujenzi kuanza mwaka 1905 na reli hiyo kufika Tabora mwaka 1912 na hatimaye kufika Kigoma mwaka 1914. Reli hii imekuwa na umuhimu gani mkoani Kigoma?
Reli kama nilivyosema awali, reli ni sehemu ya maisha ya wananchi wa Kigoma. 99% ya mahitaji ya watu wa Kigoma yatokana na reli. Kwa hiyo reli ni sehemu ya maisha ya watu wa Kigoma, aidha kijamii hadi kiuchumi. Kwa mfano mimi ni mkurugenzi wa manispaa Kigoma Ujiji. Sehemu kubwa ya mapato yangu yanategemea sana reli. Kama reli haina, kama treni haiji kwa muda fulani, na mapato yangu yanashuka. Kwa maana gani? Wafanyabiashara wengi wanategemea reli kuleta bidhaa zao, na mimi nawategemea wafanyabiashara kwa kulipa kodi ya ushuru service levy, kulipa kodi ya leseni. Kwa hiyo utaona na mimi kama kwa mapato ya serikali tunategemea reli. Kwa hiyo reli ni part and parcel ya maisha ya watu wa Kigoma kwa nyanja zote.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Reli na Matukio. Bado tunautazama mkoa huu wa Kigoma, namna ambavyo reli imeweza kuleta maendeleo na kurahisisha huduma ya usafiri. Lakini nipo juu ya meli ya MV Liemba. Wengi, hata wewe mtazamaji unaweza kujiuliza kwa nini tena niko juu ya meli? Ina maana kuna uhusiano kati ya meli na reli? Subiri nikwambie. Ninaye kapteni wa meli hii ya MV Liemba, Titus Benjamin, ambaye anakwenda kutuambia kwa kina kuhusiana na historia ya meli hii ya MV Liemba, lakini uhusiano uliopo kati ya meli hii ya MV Liemba na shirika la reli Tanzania TRC upoje? Karibu mtazamaji.
Ni wazi sio tu sasa reli ya kati imekuwa na mchango kwa wananchi wa mkoa huu wa Kigoma katika usafiri na usafirishaji wa mizigo, bali hata wakati wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 reli iliweza kuonesha umuhimu wake, kwani meli kubwa ijulikanayo kwa jina la Graf von Gotzen, ambalo ni jina la aliyekuwa kamanda wa Kijerumani wakati huo aliyesimamia kanda ya Afrika Mashariki. Meli hii kwa sasa ndiyo imepewa jina la MV Liemba, ambayo iliogopewa sana na meli zingine wakati wa vita hiyo. Ilibebwa na treni kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Urambo, Tabora. Reli na Matukio inakutana na nahodha wa meli ya MV Liemba, Captain Titus Benjamin, ambaye anatupa kwa kina historia ya meli hii ya MV Liemba na uhusiano uliopo baina yake na usafiri wa reli.
Sawa, MV Liemba ilitengenezwa mwaka 1913 kabla ya vita vya kwanza vya dunia, na ilitengenezwa melini ya Mjerumani, na ilitengenezwa purpose kwa ajili, yani ilitengenezwa kama meli vita. Kwa hiyo ililetwa huku hasa kumsaidia Kwenye ile koloni lake. Wakati huo ili Tanganyika ilikuwa Tanganyika Territory, ilikuwa ni koloni la Mjerumani. Sasa kipindi hicho walikuwa wanajiandaa vita, kupigana vita na Mwingereza. Kwa hiyo akaona atafute chombo kikubwa ambacho kinaweza kumsaidia kusafirisha askari wake kutoka kwenye kituo kwenda kwenye kituo. Maana alikuwa na base kama tatu. Kulikuwa na base hapa Kigoma, kulikuwa na base nyingine ilikuwa Kasanga, ilikuwa inaitwa Bismarck, na base nyingine ilikuwa iko upande wa Zambia, maeneo ya Mbala. Kwa hiyo akaona ajenge meli ambayo inaweza kumsaidia kusafirisha askari wake wakati wa hivyo vita. Kwa hiyo itengenezwa 1913 na itengenezwa Ujerumani, sehemu inaitwa Papenburg, na ilivyomalizwa kutengenezwa ikawa dismantled, yani wakaikatakata, ikawekwa kwenye maboksi 5,000, ikapakiwa kwenye meli kutoka Hamburg, bandari ya Hamburg Ujerumani mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ilipofika Dar es Salaam ikiwa kwenye maboksi 5,000. Ifika Dar es Salaam, wakati huo pia kulikuwa kunajengwa reli ya kati. Kwa hiyo pia ikasafirishwa kutoka Dar es Salaam. Wakati huo reli ilikuwa inaishia Urambo. Kwa hiyo isafirishwa mpaka Urambo. Kwa kutoka Urambo pale, kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha watumwa na wapagazi. Kwa hiyo ilibebwa kwenye mabega ya watu 3,000 kutoka Urambo kuja mpaka hapa Kigoma. Kwa hiyo wengine walifika, wengine walifia njiani. Kwa hiyo ilivyofika hapa ikawa assembled, kuna chelezo hapa kinaitwa slipway. Kwa hiyo ikapandishwa ikawa assembled hapo, ikaungwa na ikaanza kazi rasmi 1915. Wakati huo vita vya kwanza bado vinaendelea.
Mtazamaji, historia inaonyesha kuwa shirika la reli Tanzania TRC liliweza kushirikiana na baadhi ya taasisi katika utendaji wa kazi mbalimbali katika sekta ya usafiri, huku zingine zikifikia hatua ya kumilikiwa na shirika hilo.
Wakati huo kipindi kabla hii kampuni haijagawanyika, hii kampuni ilikuwa chini ya TRC. Ilikuwa chini ya TRC, yani ilikuwa ni division. Ilikuwa hii Marine Division ilikuwa chini ya TRC. Kwa hiyo uhusiano ni kwamba hizi zote zilikuwa ni asset za TRC. TRC ilikuwa na wakati huo, kama unakumbuka, ilikuwa na road service, ilikuwa na upande wa maji na ilikuwa na reli. Kwa hiyo kabla ya mgawanyo, kwa hiyo hii ilikuwa ni mali ya TRC. Kwa hiyo hicho kipindi hicho ni kwamba uhusiano ulikuwepo ni kwamba yani mahitaji yote kusema ya meli, mafuta na kila kitu mpaka mishahara na nini ilikuwa inashughulikiwa na TRC. Na ilikuwa mtu akikata tiketi Dar es Salaam, labda anataka kwenda Zambia Mpulungu, anakata tiketi Dar es Salaam. Kwa hiyo anakata tiketi, anapanda treni, akishapanda treni akifika hapa anapanda meli mpaka Zambia Mpulungu kwa tiketi hiyo moja, yani ni distance tu zinakuwa tofauti. Ila tiketi ilikuwa ni tiketi moja tu, anakata tiketi Dar es Salaam, anafika mpaka hapa Kigoma, Kigoma anapanda meli mpaka Mpulungu Zambia, au kama hivi hivi vingine kama Karema, Kasanga au wapi. Kwa hiyo uhusiano ndio ukawa kama na huo. Kwa hiyo hii ilikuwa division ya upande wa TRC. Ila baada ya mgawanyiko sasa ndio zikagawanyika sasa, na ni road service ikabakia peke yake, na upande wa maji ukabakia peke yake, na reli ikabakia peke yake.
Captain Titus hakuishia hapo, akagusia umuhimu wa reli hii katika suala la usafirishaji kwa wananchi wa Kigoma, lakini pia nchi jirani.
Kiuchumi ni kwamba kwanza kiuchumi naona ni kama vile yani imeinua sana kiuchumi. Maana yake yani tegemeo kubwa sana. Sababu sisi hapa tunapakana na nchi kama Burundi, DRC Congo na Zambia, ambao yani nchi zingine yani zinategemea yani kimzigo nategemea wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba yani wakipakia mzigo wao tuseme kwenye mabehewa ya reli wanakuja mpaka hapa. Hapa zinapakiwa, inapakiwa hapa kwenye meli inapelekwa mpaka Zambia, Burundi au Congo. Hata yani pia yani inakuwa yani urahisi wa ubebaji kwanza unakuwepo ni mkubwa sana, na hata mteja anakuwa yani hana changamoto kubwa sana za hasa mambo ya usafirishaji, na gharama zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo yani wateja wengi sana wanapenda mzigo wao unapakiwa Dar es Salaam vile unakuwa huko vizuri kuliko kwenye gari, maana kwenye gari yani hawaamini magari sana. Kwa hiyo unapakiliwa Dar es Salaam kwenye reli, chapa kwenye reli, ukifika hapo unapakiliwa kwenye meli. Kwa hiyo hata upakiaji na ushushaji unakuwa ni rahisi kidogo, na mzigo unafika kwa usalama zaidi, Na pia inasaidia sana, yani inaongeza pato, hasa unaona kama hizi ni taasisi za serikali. Kwa hiyo pia inaongeza pato kutoka kitengo fulani kwenda kitengo kingine.
Mkoa huu wa Kigoma huzalisha tani 2500 za mafuta ya mawese kwa mwaka na tani 125 kati ya hizo husafirishwa kwa njia ya reli kila mwaka. Hii ni tafsiri kuwa reli imekuwa na umuhimu mkubwa kwa wananchi wanaoishi katika mkoa huu. Simwali Songoro Mzugu ni miongoni mwa wazee wa muda mrefu kwenye kijiji cha Gungu mkoani Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Yeye anaifahamu vipi historia ya reli?
Historia ya reli naifahamu toka zamani, kabla ya ukoloni, kabla ya kupata uhuru na baada ya kupata uhuru. Lakini baada ya kupata uhuru naitambua historia ya reli kwa sababu ni kiungo muhimu hapa Kigoma, kwa maana ya kwamba Kigoma kuna bandari ambayo bandari hiyo inaunganisha nchi ya Rwanda, Burundi, Kongo na Zambia kwa kutumia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo inamaanisha vitu vinavyotoka nje kwa kupitia Dar es Salaam vinaletwa na reli mpaka Kigoma, halafu hapo vinachukuliwa vinaingizwa kwenye meli, vinasambazwa aidha kwenda Kongo, Burundi au Zambia. Kwa hiyo na mazao na vile vile mazao ya hapa kwa kwenda huko Dar es Salaam na kwenda mikoa mingine, wote wakazi wa hapa tunategemea reli hiyo.
Kwa nukta hiyo kwamba mnaitegemea reli, nataka kujua reli imeleta manufaa gani katika mkoa huu wa Kigoma na vitongoji vyake, kwa maana ya kata, mitaa, lakini pia kubwa zaidi usafiri. Hebu tuambie.
Kiusafiri ndio hivyo, ni kwamba watu wote wa Burundi, wa Zambia, wote wanakuja pa Kigoma kwa kwenda mikoa mingine kama Dar es Salaam, lakini vile vile bidhaa mbalimbali zinazotokea mikoa mingine huko kama mabati, mathalani simenti, sukari, mchele kuletwa Kigoma kwenye maduka, vyote vinategemea kusafirishwa kwa reli.
Hebu tuangalie katika mazingira ya kawaida, katika maisha ya kawaida tu, reli imeweza kurahisisha vipi maisha?
Reli kurahisisha maisha kwa sababu watu wakati wote anapotaka kuondoka anafika sehemu nyingine bila kupoteza muda. Akitaka kwenda Tabora, Dodoma ama Dar es Salaam kwa njia ya reli anafika haraka. Akitaka kusafirisha mizigo yake anafika haraka. Alafu reli bei yake ni nafuu kuliko njia nyingine za usafiri. Hapa tunategemea aidha mabasi, lakini kwa mfano kutoka hapa na Dar es Salaam kwa basi ni shilingi 60,000, lakini kwa treni tunatoa shilingi 27,600 tu. Kwa hiyo inakuwa nafuu kwa kipato cha mwananchi wa Kigoma.
Basi mzee wangu, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, hapa ni Kigoma, bado kipindi chetu kinaendelea kuzungumza na wengi. Mimi ni Beni Mwanantala. Kasim Govola Mbingo ni miongoni mwa wazee wa muda mrefu, lakini huyu yeye yupo katika kituo cha kumbukumbu cha Dr. Livingstone, mahali ambapo Dr. Livingstone na Dr. Stanley walikutana hapa chini ya mwembe. Hapa ni Ujiji, Kigoma, mji wa kihistoria. Hata hivyo, jina la Ujiji linatajwa kuwa limetokana na uwepo wa mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Mzee Kajiji, ambaye alikuwa na kaya 125 mwanzoni mwa miaka ya 1900. Hivyo jina la Mzee Kajiji liliendelea hadi pale wazungu waliposhindwa kuita Kajiji wakasema Ujiji. Hivyo ndivyo inavyotajwa na wahifadhi wa kumbukumbu hizo. Mzee Kasim Govola Mbingo anazungumzia mafanikio yaliyotokana na uwepo wa reli na historia yake.
Ileta manufaa makubwa kwa sababu ili kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao na mambo mengine ya kilimo, walikuwa wanasafirisha mizigo toka Kigoma, sana sana kama dagaa, samaki, nazo zilikuwa zinapelekwa mikoa mbalimbali ya huko pwani kwa kutumia reli. Na wengineo watu wa kutoka nchi jirani nao walikuwa wanatumia reli hii. Yote ile ilikuwa ni kunufaisha mkoa wa Kigoma, hata usafiri. Maana Kigoma ilikuwa nasema kwamba mtu akikuhamisha kutoka mikoa mingine kuja Kigoma, uliona kama umekwenda kutupwa wapi? Kisiwani. Lakini kutoka na reli hili kidogo ilileta mwanga.
Na changamoto, watu walichangamka wakachangamkia tenda hilo, kulingana usafiri kidogo umeanza kuonekana. Nadhani wengi hawajui hii njia. Mimi Kasimu nayeniona hii hivi, nimetembea kutoka hapa tulipo kwa mguu hadi Bagamoyo. Nimetembea awamu tatu, 1990, 1993 na 2014. Nilikuwa nimeongoza wazungu 60 kutoka Marekani na Waafrika kutoka nchi mbalimbali, kutoka Mali, Namibia, Afrika Kusini, Mozambiki, Zambia, Malawi, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Sudan, Djibouti, Ethiopia, Kenya.
Ulitembea kwa kufuata reli?
Reli mara polini, reli mara polini, kwa sababu ile reli imekwenda sambamba na ile njia ya biashara ya utumwa.
Reli na Matukio inatupa jicho lake upande wa wafanyabiashara wadogo ambao wanakiri kuwa uwepo wa reli umewasaidia kukuza kipato chao kupitia biashara wanazozifanya. Zainabu Amani ni mzaliwa wa mkoa huu wa Kigoma ambaye amekuwa akijihusisha na biashara hii ya uuzaji wa sabuni kwa zaidi ya miaka 6 sasa.
Kwa kweli nashukuru biashara yangu inanisaidia, naweza kusomesha watoto, yaani naweza kumaliza mahitaji yangu kupitia sabuni. Na biashara hii naiuzia katika Kigoma mjini, nasafirisha biashara ya kwenda Dar es Salaam, kwenda Tabora, kwenda Morogoro, kwenda Dodoma. Kwa kweli nashukuru sana na shirika la reli, kwa sababu bila reli nisingekuwa hapa nilipo. Huwa nasafirisha mzigo kupitia railway kupeleka huko kwa wateja wangu, na mzigo mwingine nauzia pale pale railway. Kwa kweli nashukuru sana reli.
Kwa siku unazalisha mzigo kiasi gani?
Kwa siku huwa nazalisha mzigo kama katoni 50. Ninavyoziuza, ninazouzia hapa hapa na ninazosafirisha. Ninazouzia hapa ni kama, kwa sababu huwa siku ya treni ni kwa wiki mara tatu ndio huwa tunafanya biashara. Kwa hiyo kuna, yani huwa haieleweki. Kuna siku naweza nikapata wateja wengi wanaonunua, nikauza hata katoni 20. Kuna siku naweza nikauza 15. Kwa hiyo huwa haieleweki, lakini biashara kubwa ni mzigo ninaosafirisha kwenda mikoani.
Na tuambie stesheni pale unauzaje uzaje? Yaani unauzaje kwa maana unauza rejareja, unauza kwa jumla, lakini wateja wanaokuja kununua kutujia wanaopanda ama wanaoshuka?
Pale wateja wanaonunua ni wanaosafiri. Kwa hiyo huwa nauza rejareja, kuna mche mmoja shilingi 1000 au unauza kwa jumla katoni moja 20,000.
Kutokana na umuhimu huo wa reli, ushauri unatolewa kwa Watanzania.
Hii kwa kweli wananchi na washauri kwamba hakuna usafiri unaotusaidia kama reli. Reli ndio mkombozi wetu sisi, hasa watu wa Kigoma. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba Mungu reli izidi kuendelea na wazidi kutuletea mabehewa mengi zaidi na zaidi, hasa sisi watu wa Kigoma, kwa sababu ni msaada mkubwa kwetu.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, bado tuko pamoja. Naitwa Beni Mwanantala. Kipindi chetu cha Reli na Matukio kinaendelea. Nimebahatika mtazamaji pia kutembelea katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, ziwa ambalo linatajwa kuwa refu barani Afrika, lina futi, urefu wake ni futi 4710, lakini ni la pili kwa urefu duniani. Yote hii ni kuangalia namna ambavyo mtazamaji, mkoa wa Kigoma umeweza kunufaika na uwepo wa reli. Sasa nakwenda kuzungumza hapa na mmoja kati ya afisa kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania ambaye yeye anasimamia bandari hii ndogo ya Ujiji hapa Kigoma. Atuambie kuonesha namna ambavyo wananchi wanapotoka mikoa ya kusini wanakuja hapa, je, wanatumia usafiri gani kwenda mikoa ya bara? Karibu sana.
Asante.
Dadangu unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Emele Ezekia, nipo hapa Ujiji Forodhani. Ninajihusisha na masuala haya ya maboti kutoka kusini, na abiria walio wengi wanapitisha mizigo yao hapa kutoka hapa Ujiji kuelekea mikoani Tabora, Dar es Salaam, na wanatumia usafiri wa reli.
Wanapitisha dagaa, samaki na kadhalika.
Hebu nataka uniambie la mwisho kabisa, neno lako la mwisho. Unawaambia nini wananchi wa Kigoma kuhusiana na reli iliyojengwa hapa mkoani Kigoma?
Mimi nawaasa ndugu zangu wana Kigoma kwamba waendelee kutumia usafiri wa reli kwa sababu unaturahisishia sana kupitisha bidhaa zetu kutoka huko kusini kuelekea mpaka huko Tabora, Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo vile vile naiasa serikali iweze kuboresha huduma za reli.
Selemani Athumani ni mwenyekiti wa wabeba mizigo katika bandari ndogo ya Kigoma Ujiji, ambaye anasema usafiri wa treni ni mzuri na gharama zake za usafirishaji ni ndogo.
Treni ni chombo ambacho kwa kweli kwanza ni kizuri sana, ni chombo ambacho kwanza gharama zake ni ndogo, na ndio maana wananchi wengi wa Kigoma wanapenda kutembea kupitia treni.
Unawaambia nini wananchi wa Kigoma kuhusiana na usafiri wa treni?
Mimi nawaambia wananchi wa Kigoma, mimi napenda kuwapa ushauri, treni ni usafiri mzuri sana. Ni usafiri ambao unasafiri kwanza kwa uhakika, ni usafiri ambao hauchokeshi, ni usafiri ambao unaweza ukapanda ukatembea kwa muda ambao unataka, tofauti na basi. Basi ukipanda ukikaa umekaa tu, lakini treni unaweza kutembea mwanzo wa treni, mwanzo wa bewa mpaka mwisho wa bewa na ukarudi na kukaa tena kwenye siti yako.
Zakayo Fumbele ni miongoni mwa wanaotarajiwa kusafiri na treni yetu ya Deluxe. Akiwa katika eneo la stesheni, Reli na Matukio inazungumza na mzee huyu kutaka kujua reli imekuwa na umuhimu gani kwake.
Inatusaidia sana kwa sababu ni kitu ambacho kina urahisi wa kusafirisha watu na hata nauli yake sio kubwa sana kama mabasi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutumia reli hii kusafirisha bidhaa, watoto wa kwenda shuleni na vitu kama hivyo. Inasaidia sana.
Mtazamaji, yote 9, 10 ni ulinzi wa miundombinu yetu ya reli. Jukumu la ulinzi wa miundombinu ya reli linabaki kuwa la kila mwananchi, kama inavyoelezwa na mkurugenzi wa manispaa Kigoma Ujiji.
Kwanza naomba wananchi, sisi tuwe walinzi kwa miundombinu yote ya reli, kwa sababu hivi sasa watu wanatembea barabara nzuri za lami inatokana na reli. Once reli isipofanya kazi, na kama sisi tumekwisha Kigoma. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Kigoma tuwe walinzi wenyewe kwa wenyewe kwanza, kutokana na uharibifu wa miundombinu waache kabisa. Kama wana matatizo ya fedha, kuna vyanzo vingi vya kutafutia fedha, sio mpaka nani wang'oe nani za haya mataaluma au miundombinu mingine. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Kigoma, sisi ndio waathirika wakubwa, sisi ndio tunajua maana ya reli. Ndio maana kuna usemi unasema Kigoma mwisho wa reli ndio mwanzo wa fursa.
Lakini kama tunavyojua, mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa itakayopitiwa na ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR. Hivyo kunatarajiwa kuongezeka kwa aina nyingine ya usafiri ambao utakwenda kuongeza mwingiliano wa watu pamoja na kukuza pato la mkoa huo. Ni nini matarajio ya wanakigoma?
Nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa wazo hilo na kupanga hivyo, na nimwambie maisha marefu hiyo lengo lake lifikie. Mimi naamini baada ya hiyo reli ya mwendokasi hiyo, Kigoma haitakuwa Kigoma hii sasa, nafikiri itakuwa Dubai. Naamini itakuwa Dubai. Naamini watu nchi zote za Burundi, Kongo, Rwanda, Zambia watakuwa wanakuja kuchukua bidhaa Kigoma. Hawezi kusafiri kwenda Dubai tena, watakuja kuchukua bidhaa. Kwa hiyo naamini na namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu Mheshimiwa Rais, afikie malengo yake, hiyo reli ya mwendokasi ifike hadi Kigoma. Naamini utaona tu mabadiliko makubwa sana watu wa Kigoma.
Naam mtazamaji, moja kati ya historia ambayo imenivutia hapa ni kwamba mzee Kajiji akiwa na kaya 125 alikuwa mwenyeji wa Ujiji hapa. Lakini baada ya hapo wenyeji wote walipofika hapa wakapaita Ujiji. Kwa hiyo jina la Ujiji limetokana na mzee Kajiji ambaye alikuwa akiishi hapa akiwa mwenyeji wa wakati huo tangu mwanzoni mwa miaka ya 1900. Mtazamaji, nikushukuru sana. Najua leo umefurahia kipindi chetu cha leo maalum kuhusiana na historia ya reli ya Kigoma na mji wa Kigoma. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko nyuma ya kamera, ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi ni Beni Mwanantala, asante, nikutakia siku njema na bye bye mtazamaji.